I'm really love you, I'm really love you, my love. Anything you do for me, you do for me is brand new. Nitakupa upendo, nitakuonesha upendo my love. Umzuri wa matendo na vitendo, unapendeza. Gang, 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 gang.
Nyama ni mwingi.
Unapendeza sana my love.
Leo nimekutana na Fire Nelly, moja kati ya wasanii wanao sound vizuri sana. Sauti yake bwana, ukisikia hata kama uko wapi huko unachomoka mwenyewe, unataka umuone nani anaimba. Niko naye hapa na tunataka tupige zetu mastori ili kwamba uweze kujua mambo mengi ambayo huyajui kutoka kwa Fire Nelly. Nyuma ya kamera ni Erasto Busman, mimi naitwaga Fizo Mtebwa, Mr Talent TZ. Kama kawa boss.
Kama kawa inakuwaje?
Fresh, unyama ni mwingi.
Unyama unyamani mwanangu.
Fire Nelly.
Yes.
Tumepoteana kitambo sana mzee.
Ni kitambo sana isee, ni kama miaka 2 hivi kama sijakosea huko nyuma, yani muda mrefu sana.
Ndio.
Yes.
Turudi kidogo nyuma, kuna wakati upo kwenye lebo ile ambayo ilikuwa inasimamiwa na Spy, tuliona ulikuwa unaachia back to back, back to back, lakini sasa hizi unakuwa unaachia ngoma moja moja, alafu inapita miezi mitatu, miezi mingapi ndo unakuja unaachia ngoma. Hilo swala labda linasababishwa na nini?
Hapo nirudi kwenye lebo ile ya zamani ambayo nilikuwepo na mpaka sasa bado nipo. Sio kwamba eti ukisema nilikuwepo na ingalikuwa bado nipo, kidogo hapo kunakuwa kuna utofauti.
Basi tufanye upo, tunataka tujue nini ambacho hakiko sawa.
Ambacho hakipo sawa ni kuhusiana na management yangu kidogo imepoa, lakini for this time nahisi tunaenda kuwa on. Yes.
Mara baada ya kuachia Unapendeza, umefanya remix, na ninadhani mtu akifanya remix au ikifanywa remix ngoma, ile ngoma inakuwa imekubalika sana. Watu wangetaka wajue mashairi yale ambayo yalitengenezwa mle kwenye ile nyimbo yalikuwa ni ya kuandikiwa na mtu au Fire Nelly aliandika yeye kama yeye binafsi?
Mimi sijawahi kuandikiwa ngoma na sidhani kama itatokea nikaandikiwa ngoma, kwa sababu my talent kwenye swala la uandishi mimi ni mtu hatari sana. Labda tuseme sasa kwenye swala la kuimba, labda hapo ndo naweza nikawa na kidogo na upungufu, lakini kwenye kuandika bro niko mbali sana.
Ndio.
Yes.
Na labda watu wangetaka kujua Fire Nelly kuna utofauti gani ambao wewe uko nao na wasanii wengine?
Mimi kwanza ni mtu fulani peace ambaye sihitaji makubwa kwa mkupuo, yani nayahitaji makubwa pale Mungu atakaponi bless, kikija kikubwa basi nitakipokea. Lakini mimi ni moja kati ya wasanii ambao naridhika na hali yangu. Toka zamani nilikuwa nipo na mpaka sasa hivi bado nipo, lakini wapo wanaokuja wanakuja na wanapotea, lakini mimi nipo kama sipo, ila bado nipo na watu wananijua na wanaendelea kunijua kila siku.
Nikirudisha kumbukumbu zangu nyuma, nimeona kuna kazi umefanya na Jackson ilikuwa inajulikana kama Baachana, si ndio?
Yes.
Umefanya kazi nyingine tena na Jackson. Kwa nini unakuwa unafanya kazi na Jackson zile za back to back mnafanya na Jackson? Labda kuna nini ambacho kipo?
Ya, yule ni bla zangu, ni bla zangu sana, na ukiangalia mpaka umekuja kumfahamu Fire Nelly ni kutokana na Jackson wa Kizazi Kipya. Ni mtu ambaye tunaweza tukasema kwenye mafanikio yangu ni mtu ambaye yuko nyuma sana yangu, na ni mtu ambaye anakuwa bega kwa bega kunisapoti kwa kila kitu, na pia tuko naye kwenye one record label. Ni kitu ambacho hatujapenda kukiweka wazi, hivi karibuni tutaenda kukiweka wazi.
Mpo kwenye record label moja.
Yes.
Okay, na sasa tukija kwenye upande wako, watu wanasema kwamba Jackson wa Kizazi Kipya ni mtu ambaye anamfataga mtu ile kuseleleka, yani Waswahili wanasema ni kama kuseleleka fulani, yani anavyomuona mshikaji anaweza kuandika, ana vocal nzuri, anaweza kujisimamia, anaingia pale ili kwamba yule mshikaji awe anaandika nyimbo, alafu awe anaandika nyimbo kwa niaba yake na nyimbo ambazo unaandika kwa niaba yako. Hivi hili swala ni kuna ukweli ndani yake?
Mimi siwezi kuliamini hilo, na labda ni yawezekana, lakini mimi sijui, maana ni mtu ambaye nimeishi naye sana na sijawahi kuona utofauti wowote kutoka kwake.
Firenelli, umekuwa ni msanii mzuri sana na unafanya poa sana. Alafu tukizingatia game limechangamka sana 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 na wasanii ni wengi sana ambao wanajua kuzisimamia sauti gani. Ni ukipewa fursa unaweza ukamtoa msanii gani ambaye wewe unaona anaweza akaja akafikia viwango vyako ambavyo uko navyo?
Kwa hapa nyumbani.
Ndio.
Kwa hapa nyumbani sidhani, maana kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi huwaga sipendi kuvifanya cause bado muda wake haujafika. Nao mtaenda kuviona muda si mrefu, na ndio utajua kwamba Fire ni mtu gani, Fire ni mtu hatari kiasi gani. Kifupi tu ukiangalia kwenye nyimbo zangu, ukizisikiliza nyimbo zangu zenyewe zinakupa majibu kwamba huyu mtu ni mtu wa aina gani. Yeah.
Kuna demu mmoja hivi alikuwa ananipigia simu alafu akawa ananiuliza hivi Firenelli yule Firenelli lile jina lilianza vipi, linakuwa lina maana gani, lilitoka wapi? Nikawa namwambia hayo majibu mimi sijayapata, lakini nikitafsiri Firenelli na kuja kukuta kwamba ni msumari wa moto. Hilo jina sasa lilitoka wapi?
Na hilo jina alinipa mshikaji wangu fulani hivi Zambia, sitoweza kumsahau, anaitwa Hakim. Anapenda sana kujiita Kanumba, lakini jina lake kamili ni Hakim. Yes. Ndo aliweza kunipa jina hilo, alihisi kwamba linapendeza na linaweza likaubeba utu wangu, akawa amenipa jina hilo.
Kwa maana hiyo kwamba voice yako inakuwa ni ya moto, ina misumari ya moto ndani yake.
Yes, vitu vyangu ni vya moto bro. Sema ni vile tu bado tunakosa support ambayo iko juu, ila nikimpata mtu ambaye yuko serious na anayejua ni jinsi gani ya kumsupport mtu, basi nahisi sio kwa hapa, tunaenda huko huko nje, alafu tunakuwa ni watu fulani wabishi sana, wababe. Yeah.
Na labda tukija hapa sasa kwenye game hili, ni msanii gani ambaye unamuona anafanya poa sana, anaweza akawa kama wewe?
Mimi wa kwanza hapa huwaga namkubali ni Brother P.
Blaza P.
P-Boy namkubali sana. Yes, namkubali sana na nakubali, huwa na appreciate kila kitu anachokifanya, kinakuwa kiko cool kabisa.
Vipi Firenelli yupo kwenye mahusiano au uliacha kabisa hayo mambo wewe?
Na Firenelli alikuwepo, lakini for this time hayuko kabisa, na siku hizi bado sitaki kujihusisha na mambo hayo.
Unataka kujihusisha kwa nini mzee?
Mapenzi yanachanganya sana, so nikija kuchanganya mapenzi na kazi na huu muziki wetu baba, inakuwa ni vitu fulani hivi ambavyo vinatufanya mpaka unajikuta kwenye uasilia wako unapotea kabisa, unakuwa mtu mwingine, mtu wa vilio vilio, mara unafurahi, mara unakuwa na huzuni, mara hivi, inakuwa haipendezi. Ndio maana nikaamua kwanza kuachana kwanza na mapenzi, then labda nikimpata mtu ambaye yuko atakayenipenda, yes, atakayekuwa na true love, atakayekuwa na upendo wa kweli, hapo naweza nikampenda na yeye akanipenda, lakini tusisumbuane.
Ina maana tuseme kwamba Firenelli ulikuwa kwenye mahusiano, si ndio?
Yes, nilikuwepo kwenye mahusiano na mtu fulani akanichanganya sana, ni kiasi kwamba mpaka nikaona kwamba mapenzi sometime hayana maana, japokuwa tunayaimba na tuona tunaimba imba mapenzi, wewe unaogeshwa sijui nafanyaje, lakini sisi wenyewe anatutesa mapenzi vile vile.
Mapenzi yanawatesa, kwa maana hiyo una ex.
Yes.
Una ex.
Nina ex.
Kwa hiyo kati ya ex na andazi ukipewa hapo utachagua nini?
Baba, andazi nishibe kwanza.
Serious.
Yes.
Chukua andazi.
Nachukua andazi.
Unyama ni mwingi sana. Watu wa bwana, of course nadhani utakuwa unaona hizi kazi zinazofanyika hapa kwa upande wa filamu, na kuna wasanii kibao wanaofanya poa sana sana sana. Naomba ututolee msanii mmoja ambaye unamkubali sana kwenye upande wa movie.
Mi namkubali sana huyu anajiita Elocho Kilozo Steven Daki.
Unamkubali?
Namkubali sana pia, na wakubali wote wanaofanya movie hapa kwetu, na wakubali wote. Lakini the first one ni Kilozo, ambaye ni Elocho. Anapenda kujiita Elocho. Yes.
Bila shaka huyu founder unamjua.
Founder sio kumjua tu, ni dogo tunafahamiana, ananifahamu namfahamu, na pia tushai kukutana sana na huko nyuma kidogo.
Ulishawahi kufikiriaga labda kabla hajatoka hivi ambavyo ametoka kumchukua na kufanya naye kazi sehemu moja?
Na tuliwahi kufikiria hicho na yule mtu ambaye anamsimamia Zedi.
Meneja wake.
Yes, tuliwahi kukifikiria hicho toka zamani, ni kama miaka miwili iliyopita. Kwa toka mimi nilipoachana na Zedi, maana Zedi alikuwa mshikaji wangu pia, tulikuwa tunafanya kazi pamoja.
Tukawa kidogo kuna utofauti, yeye alisafiri, alivyosafiri mimi nikaingia kwenye mambo yangu mengine, kwa alivyorudi tukawa tuonani onani ile sana sana, kwa ndo alipoamua kumchukua dogo akamsupport, na mpaka sasa hivi dogo ametoka, lakini tushawahi kuwa naye kitambo sana.
Mshakuwa naye.
Yes.
Walipokuwa unamuona labda unaweza ukipewa time muongelee sasa yule dogo, unaweza ukasema vipi?
Dogo kwanza hapo zamani mimi sikuwahi kusikia anaimba. Anaimba hivi kawaida. Nilikuwa namzoea kwenye rap. Yes, alikuwa ana rap akifika studio, maana mara nyingi alikuwa ananikuta studio. Akifika studio pale, oh blaza, mimi tunataka mnisaidie hivi na hivi. Namwambia mara ya kwanza ametukuta mimi na Zaidi, tukamwambia ajaribu kuchana tumsikie. Akawa amechana akachana, Zaidi akasema mbona huyu dogo kama anaweza kuchana? Nikamwambia huyu dogo anaweza akapendeza tukimweka kwenye lebo yetu. Sasa ni vitu mimi sikuweza kuviwekea serious serious sana. Dogo akawa anakuja mara nyingi pale, lakini kutokana na kwamba mimi sikuwepo tena pale kwa muda mrefu, kwa kumbe huko maisha yaliendelea, wakawa wamem-expire dogo na sasa hivi dogo anafanya vizuri. Yes.
Neno la mwisho kwa watu wanaomfuatilia Fire Nelly, neno kwa mashabiki, kwa Mauzo Classic TV, neno la mwisho ambalo unaweza ukawaambia.
Neno la mwisho kuwaambia mashabiki wangu ni kwamba nyinyi ndo sisi, bila nyinyi sisi hatupo. Kitu cha muhimu ni kwamba muendelee kutusapoti, msichoke, kutokana na kwamba ukimya unakuwa mwingi kwa muda mrefu, lakini hiyo isiwafanye kwamba mkapoa na mkamuona mwaneno kwamba si mtu wa kumsapoti, but endeleeni kuwa na moyo kama huo wa kutusapoti. Mwisho wa siku na sisi tutaenda kutoboa, tutakuwa watu fulani hivyo Wanyamwezi na mtatutegemea sana hapo mbeleni. Pia msikose kuifuatilia TV yetu, umesema inaitwaje? Mauzo Classic TV. Ni hii hapa ndo itakufanya kidogo unakuwa unaona mtaani, unajua ni kipi kinachoendelea kwa mastaa wako. Kwa tusaidie kusubscribe, like na ushushe li comment lako la nguvu hapo ili wanetu tuone kwamba mnatukubali au vipi.
Naomba utupe ile verse kidogo ya unapendeza, ile tunaipenda.
Nianze mwanzo au?
Popote pale ambapo utaimba wewe.
I'm really love you, I'm really love you my love. Anything you do for me, you do for me is brand new. Nitakupa upendo, nitakuonesha upendo my love. Umzuri wa matendo na vitendo, unapendeza. Gang, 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 gang.
Nyama ni mwingi.
Unapendeza sana my love.
Huyo ndo Fire Nelly bwana. Of course umeweza kusikia kila kitu ambacho ameweza kukiongea, na mimi niseme kwa wazifa mlionipa mimi ndugu yenu, kaka yenu, mdogo wenu, seme sina la ziada kwa muda huu hapa nyuma.